Habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji. Kabla ya yote nataka niwafundishe kwanza masomo na vipindi. Mbele yetu utaona hii ni paseli. Hizi ni paseli ninazotuma mikoa mbalimbali, kama huko Arusha unatumiwa. Unaona? Ili utazame ujue dokta anatuma kwanza dawa mikoa yoyote Tanzania nzima. Hakuna sehemu ambayo sijaituma dawa yangu. Kila mkoa ninawaonyesha mjue, natuma Mbeya, natuma Arusha, natuma Moshi, natuma Kigoma, natuma Sumbawanga, natuma kila sehemu ya Tanzania. Hizi ni paseli nazotuma Dar es Salaam, sehemu mbalimbali. Natuma Shinyanga, natuma mikoa Geita, wapi. Yaani kila mkoa, Musoma, kila sehemu. Sasa leo ninatuma na nchi zingine. Natuma Burundi, natuma Burundi, natuma Rwanda, natuma Kenya, sehemu mbalimbali. Na hakuna Kenya sehemu ambayo sijaituma dawa yangu au Rwanda, natuma sehemu mbalimbali. Sasa leo ninawaonyesha kwanza mjue hizi ni paseli. Unapofanya kazi lazima niwaonyeshe ili wengine muamini kwamba dokta anatuma kweli dawa. Sio unanitumia hela alafu unasema dokta hajatuma pesa yangu au dawa yangu sipati. Yaani hapo ukituma unakuwa na imani kwamba mtumaji ni Dr. Sharifu Sharifu anatuma paseli sehemu mbalimbali. Unatumiwa popote ulipo, wewe uko sehemu mbalimbali, uko sehemu mbalimbali. Hapa hakuna cha ujanja hapa. Vitu ni vya kweli na mambo ni makweli yako hapa. Sasa ili uwe na imani na mimi, nikikufundisha kitu nakuwa na imani kwamba huyu mtu dokta nikimtumia pesa yangu lazima nitapata mzigo bila shida na bila wasiwasi ya aina yoyote. Hizi ni paseli mtazamaji na msikilizaji, ninakuonyesha ili uweze kutazama kwanza. Maana wengine ukiwaeleza wanafikiri ninaleta maneno hapa. Mimi nafundisha vitu vya kweli na nafanya kazi ya kweli kwa uwezo niliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninapenda niweze kuwaonyesha vitu kama hivi, mnakuwa na uhakika. Sasa inshallah, huu ni mchele huko mbele yetu, nitafundisha masomo mazuri leo. Na huu ni ubani, huu ni uvumba mweusi. Uvumba mweusi una kazi nyingi. Kuna vitu vingine vimeandikwa mpaka kwenye Biblia, lakini hamsomi tu. Kuna vitu vingine vimeandikwa kila sehemu kueleza uvumba. Uvumba umo katika Biblia. Uvumba huu unatumika katika masuala mengi. Na maombi ili yakubalike lazima uvumba uingie. Ili mambo yako Mwenyezi Mungu aweze kukusikiliza lazima utie vitu kama hivi. Ili malaika au Jibrili aweze kuchukua maombi yako, kwa sababu analeta ujumbe, ili kila Israeli waweze kuchukua ujumbe wako, ili kina Mikaeli waweze kuchukua ujumbe wake, Israfeli waweze kuchukua ujumbe wako kuweza kukusaidia. Unajua unaweza ukawa kila mtu ana malaika wake ambao kapewa na Mwenyezi Mungu. Na kila malaika anamsaidia kwa kile anachokifanya na kumuomba Mwenyezi Mungu, anapeleka ujumbe. Habari zako zote zinajulikana na ndio anayekuletea mambo mbalimbali. Na ndio maana unaweza ukafika sehemu ukasikia mwili unasisimka. Yule malaika ndio anakuambia hapa kuna shida. Ukifika katika eneo kama hilo unajua, au umepata wazo limekujia, unasema ni ujanja wangu. Kumbe malaika yule ndio anayekuambia hapa kuna shida, usipite hapa, hapa kuna tatizo. Sasa hii ni elimu ya vitu visivyoonekana, ina maana hamwezi mkajua kinachoendelea. Mwenyezi Mungu ana mambo makubwa sana. Sasa uvumba huu unaweza ukautumia kuita viumbe, uvumba mweusi, ukawa unauchoma asubuhi na jioni, ukauchoma ukauchoma kwa siku 40, ukiomba unachotaka, viumbe vinaweza vikakushukia au unaweza ukaletewa mambo mazito sana. Uvumba huu mweusi, hebu uchukue wewe kitambaa cheupe, andika shida yako unayotaka vizuri kwenye karatasi nyeupe, alafu funga katika fundo vizuri, weka unakolalia. Huo unalalia kuhusiana na mambo unayoyataka, alafu endelea kulalia. Utakachokiona, utakachooteshwa ishara, Mwenyezi Mungu anaweza kukufunulia mambo fulani au mambo baadhi ukayajua mambo mengi mazuri. Sasa uvumba unatumika kukoga, unatumika kuchoma kwa ajili uko mbali, unaweza ukatumia uvumba, ukatumia udi, ukatumia ubani, vyote vinafanya kazi. Mradi ufanye vitu hivi kwa imani na ndio unaweza ukafanikiwa. Na mtu anayedharau mambo kama haya unakuta hujielewi. Vitu hivi vipo kwenye vitabu vya dini, vipo. Ni vitu ambavyo vipo. Huu ndio uvumba mtazamaji. Huu ni uvumba mweusi. Utazame vizuri, vitu hivi vipo katika vitabu vingi tu vimeelezewa, lakini hamuelewi. Sasa ukiambiwa shika ubani ukatumie, chukua chumvi ukatumie, unasema kwa nini utumie chumvi? Mimi natumia jina la Mungu tu.
Wakati hivi vitu vipo, kwa nini Mungu ameviweka? Tunachoma ubani, tunachoma vitu kama hivi kwa ajili ya vitu vizuri, lazima vilete baraka, vifukuze vitu vibaya ili neema ije. Mungu hajaviweka kwa ajili tu, ameviweka kwa faida ya sisi wanadamu ambao ni waelewa, wanajua. Sasa vitu kama hivi ni vizuri, na mchele kama huu ni mzuri pia. Ukitaka ujue mambo yako yamekubalika, jaribu chukua mchele, tia kwenye vichupa vyako au tia kwenye chungu, weka ndani. Tia kwenye chungu, weka ndani. Kuna wadudu wale wanakujaga kupenda kula chakula sana. Wakiingia katika hicho chakula chako, wewe ujue hapo ni raha na starehe. Pesa zitazidi kumiminika ndani ya nyumba mpaka utashangaa zinatoka wapi. Kwa wale mnataka jini, andika ili weka unapolalia, ishara kwa uwezo Mwenyezi Mungu, unaweza ukaona baadhi ya mambo. Weka unapolalia mpaka na udi au bani au miski nyeupe, alafu lete majibu ishara. Mungu awabariki. Chini kwangu jijini Mwanza, maeneo ya National, unaweza kufika ofisini kwangu maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru Stage. Namba zangu za simu, naanza na namba ya Kenya, alama ya kujumlisha +254 7 45 34 69 99, +254 7 45 34 69 99. Hizo ni namba ya Safaricom. Namba ya Tanzania alama ya kujumlisha 255 745 382890. Inapatikana WhatsApp, inapatikana na Imo, au unaweza ukaziona hapo chini inshallah.